Ni misingi, na hii misingi inatofautiana kulingana na kila mmoja ametokea wapi. Ndio maana ukitaka kuwa na rafiki kibiblia, lazima kuna vitu uwe makini navyo, kwa sababu mwanadamu kwa kawaida ni dhaifu. Hata baba huwa anasema, na mwanadamu ni ngumu kuacha asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni dhaifu, lakini mwanadamu kuiacha asili ni ngumu. Ndio maana wewe unayewakatia watu tamaa kwamba hawa ni kama hawajaokoka vizuri, wewe uko tofauti na mitazamo ya Jehova. Jehova naamini kwamba one day yes, huyu jamaa atakaa sawa. Wewe umemkatia tamaa, lakini Mungu anavyomtazama sio vile unavyomtazama wewe. Ni kweli leo ni mlevi, Mungu anatazama huyu kama mwinjilisti mtarajiwa. Haleluya, haleluya. Unaona nashinda na fegi. Wewe unavyomuona sivyo Mungu anavyomuona. Mungu anaona huyu ni pasta mtarajiwa, wewe umemnyanyapaa, unaona ni mvuta bangi. Mungu anatangaza upendo kwa watu, lakini anaowatangazia hawana upendo. Kupitia ibada ya leo, lipo tunda jipya linakwenda kuchipua ndani yako.